Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi leo na kuletea moja ya mashine ambayo klabu ya Simba Sport Club inataka kumsajili kutoka Al Hilal ya nchini Sudani. Bwana Mo Dewji bwana, bosi wa klabu ya Simba Sport Club amepania kweli kweli kuhakikisha anapata wachezaji wazuri na kutengeneza kikosi kilicho bora kuhakikisha kinafanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia michuano ya ndani, kutokana na Simba kutokuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano ya ndani. Hivyo Mo Dewji anahakikisha kuhakikisha kikosi chake kinakuwa bora na imara zaidi ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Na kama ni hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose au usipite bila kusubscribe, kushare pia na kucomment uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, na moja habari kubwa leo ambayo inazidi kutrendi na kusheni sana kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya usajili mpya ambao Simba Sport Club wanataka kuufanya katika dirisha dogo la usajili. Huyu sio mwingine ni Mohamed Abdurrahman, raia wa Sudani, mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Hilal ambayo inashiriki ligi kuu ya Sudani. Mwamba ambaye ana umri wa miaka 31 ambaye alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1993. Mashine kweli kweli. Na kama nataka nikukumbushe kwamba hii mashine kama uikumbuki vizuri, basi kumbuka mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Al Hilal alikutana na Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya awali ambapo Young Africans alichezea kichapo cha mabao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii mashine ndo ambayo ilifunga goli la pili na kuifanya Al Hilal kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2021-22 kwa aggregate ya 3-1. Mchezo ambao ulifanywa, mchezo wa marudiano ambao ulipigwa huko nchini Sudani. Na hiyo ni moja ya habari kubwa ambayo inazidi kutrendi juu ya mashine kubwa ambayo inakuja kujiunga na mnyama Simba Sport Club. Na Simba Sport Club ipo kwenye mazungumzo ya kina kweli kweli kuhakikisha wanapata mashine hii hapa ambayo of course inatarajiwa kutoka katika dirisha dogo la usajili. Milioni 600 za kumtoa mchezaji huyu Mohamed Abdulrahman kutoka Al Hilal ambayo inashiriki ligi kuu ya Sudani. Abdulrahman anafunga mabao hadi nyavu zinamwogopa, na kama unataka kubishi basi waulize Ghana walikula walikiona cha mtema kuni kwa mwamba huyu ambaye ni raia wa Sudani, mashine ambaye ni hatari kweli kweli. Simba Sport Club mazungumzo bado yanaendelea kati ya uongozi wa klabu ya Simba Sport Club lakini pia na uongozi wa Al Hilal ya nchini ya Sudani kuhakikisha wanapata saini ya mwamba huyu kutokana na klabu ya Simba Sport Club kutokupata mtambo wa mabao, mtambo ambao unaweza ukafunga mabao. Sasa ni zamu ya huyu mwamba kuja Msimbazi katika kuhakikisha nyavu zinaitika au nyavu zinatikisika. Mazungumzo kama nilivyokuambia hapo kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya pande zote mbili, kati ya uongozi wa Simba na uongozi wa Al Hilal kuhakikisha wanapata mashine safi kabisa, mashine ambayo ni hatari kweli kweli katika kutikisa bao. Hii mashine ni pia ni team captain wa kikosi cha Al Hilal ambacho kinashiriki ligi kuu ya Sudani, ambaye of course mazungumzo yanaendelea na uongozi wa Simba umesema kwamba dili inakaribia kutiki na muda wote wataweka wazi juu ya mashine hii kubwa zaidi ambayo inatarajiwa kutoka katika dirisha dogo la usajili. Na mtazamaji wetu wa BeaTV, niamini mimi kwamba Mohamed Abdurrahman ambaye ana umri wa miaka 31 atatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kutokana na taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde juu ya mashine hii kubwa zaidi ambayo.
Inatarajiwa kushuka katika dirisha dogo la usajili. Na moja ya kitu ambacho mashabiki na wapenzi wa Simba Sport Club kitu ambacho wanakisubiria ni kupata mtu sahihi ambaye ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutikisa nyavu kweli kweli, vilivyo kama ilivyokuwa kwa MK14 Meddie Kagere. Of course tangu kuondoka kwa Meddie Kagere Simba Sport Club, Simba hawajawahi kupata striker ambaye anaweza kutikisa nyavu kama ilivyokuwa kwa MK14 Meddie Kagere. Huyu ni mfano wa MK14 ambaye huyu anajua kumiliki mpira, anajua kucheza mpira vizuri, lakini pia anajua kufunga mabao kikweli kweli, na huyu ni mtu sahihi katika kurecover au katika kufunga mabao katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Abdurrahman Mohamed ambaye anakitumikia kikosi cha Al Hilal, na Al Hilal wamesema kama makubaliano na uongozi wa Simba yatakaa vizuri, basi watakubali kumwachia striker huyo ambaye of course amedumu sana katika kikosi cha Al Hilal ya nchini Sudan, ambaye alijiunga na Al Hilal mwaka 2017 na mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 31. Hivyo uongozi umesema kwamba kama makubaliano yataenda vizuri au makubaliano yatafikia muda sahihi, basi watakubali kumwachia mchezaji huyo licha kuwa ni mchezaji ambaye ni tegemezi katika kikosi hicho cha Al Hilal, lakini pia wameamua kama makubaliano yatakuwa vizuri basi watakubali kumuuza kwa $250,000 ambayo ni sawa na milioni 600 na ushehe, ili kuachia saini kuachia mchezaji huyo na kutimkia katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Mchezo mtazamaji wetu wa BeaTV, hizo habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya usajili mpya katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na huyu sio mwingine ni Mohamed Abdurrahman. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kusubscribe, bila kushare pia na comment, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa. Bye bye.